Ngozi, ngozi.
Habari za saizi mama.
Safi, habari za leo?
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina mimi naitwa Hamsu, natokea kampuni ya DLM ambayo iko jijini Dar es Salaam hapa hapa. Kampuni yetu kwa sasa ilikuwa inahitaji wafanyakazi, yaani wazee pamoja na vijana. Sasa wewe mamangu, nilivyokuona nikaona unafaa. Hata hivyo jana nilikuja nimegonga sana mlango hapo nikaona haujafungua, sijui ulikuwa haupo. Leo nikaona nirudi tena, imekuwa vizuri nimekukuta mamangu, ili niweze kukuelekeza vizuri.
Sasa mwanangu, kwa uzee huu nilionao, kwa umri huu age go, mimi kazi naweza wapi baba?
Ah, usijali kabisa mamangu. Kazi yenyewe ni nyepesi sana kiasi kwamba hata kama angekuwa mzee kweli kweli wa miaka 90 anaweza kufanya. Yaani kazi yako wewe mamangu ni kukaa tu getini hapo kwenye kiti, watu wanakuja unawapa tiketi wanaingia ndani. Wanakuja unawapa tiketi wanaingia ndani. Ni hivyo tu mamangu. Yaani ni nyepesi sana. Tena kizuri zaidi hiyo kazi yenyewe mshahara wake ni mzuri mamangu. Yaani kwa mwezi ni 700,000 unalipwa. Na yani cha kufurahisha zaidi hapa 10,000 kila siku unapewa kwa ajili ya nauli na mambo yako madogo madogo. Kabla ya mwisho wa mwezi yani unapewa 10,000 kila siku. Unaonaje hapo?
Kama unaweza kunishawishi hivi. Ehe, nini kinahitajika huko?
Vitu vinavyohitajika ni rahisi sana mamangu, sio na wasiwasi. Ni kama namba ya NIDA, kitambulisho cha NIDA yani. Si unacho mamangu?
Ninacho.
Sasa hapo kama unacho vizuri. Hapo kinachofuatia ni kwenda kwa mjumbe, then serikali za mitaa pale kwenda kusaini saini kwa ajili ya utambulisho wako, basi upate kazi mamangu. Yaani haina shida kabisa.
Baba, mguu huu unavyoona niko naenda vikoba. Lakini kwa mpango huo baba, uko vikoba nailisha. Twende kwa nikapate hiyo kazi mwanangu.
Alafu kuna jambo moja mamangu, kabla sijasahau. Si unajua sasa hivi ajira zimekuwa adimu sana. Kwa maana lazima utoe chochote kitu kidogo kwa ajili ya kuwekea mambo sawa pale ili iwe nyepesi. Yaani ukifika tu uanze kazi. Sasa ilikuwa inahitajika kama 100,000 hivi mamangu. Tutakuwa nayo hiyo?
Hilo mwanangu, mbona mimi mwenyewe nalijua. Sasa hivi hakuna kitu cha bure. Mimi mwenyewe na kijana wangu alikuwa anatakiwa aende jeshini. Lakini katika kuzunguka huku na huku nakaniambia mama anatakiwa tuwe milioni 1.5 ili mwanao apate nafasi. Tukajipiga piga mwanangu, tukakabana kabana, ikapatikana ile milioni 1.5, akapata hiyo nafasi. Kwa hiyo unavyoniambia wewe 100,000, baba, 100,000 kitu gani mbele ya 700,000 mwanangu? Eh? Ngoja nimpigie kijana wangu.
Sawa, mpigie.
Eh, Yusufu. Eh, sasa hizi. Eh, naenda vikoba lakini kuna jambo kidogo nimekutana nalo njiani hapa ni muhimu sana. Kwa hiyo nina shida na hela kama 100,000 hivi, naomba unitumie. 100,000 tu bwana wewe, wewe wakosa 100,000 bwana. Eh. Ndio, lakini usitume kwenye namba hii. Hii inadaiwa, nitumie kwenye namba yangu ya timu. Haya. Asante mwanangu. Imeisha.
Anatuma.
Eh.
Haya mamangu. Sasa
Nikipanga kesho mapema, simu inazima ghafla. Nikicheka na marafiki, habari mbaya inatupata. Mkosi, kosi kaniandama, nikitabasamu nanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi, kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata Mkosi.
Mambo zenu?
Safi.
Mage nimemkuta.
Mage ametoka.
Kaenda wapi tena?
Sijajua ila katoka.
Alafu haujamwona Mofani jana au leo?
Mofani ndo alitoka na Mage, walitoka pamoja wakasema wanaenda hospitali.
Hospitali?
Eh, wameenda hospitali.
Kuna nini hospitali?
Kiukweli sijui dada yangu, lakini kwa nilivyosikia juu juu kwamba wameenda hospitali Mofani alipigwa, ila sijajua nani alimpiga kiukweli. Nimesikia tu kwa mbali wanazungumza hivyo.
Kupigwa tena?
Eh, nasikia amepigwa ila sijasikia vizuri. Au mwenzangu wewe ulisikia?
Sijasikia chochote.
Basi sawa.
Haya sasa dada yangu, mimi ndo nilikuwa natoka na mwenzangu hapa tunaelekea hapo saluni.
Poa, ngoja mimi nikae hapa nimsubirie.
Haya sawa.
Kosi kanyandama, nikitabasamu nanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nateka. Kosi, kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata.
Mwanangu alinikatalia mimi, mama hiyo hela ya nini, nikamlazimisha. Vijana wa sasa hivi jamani. Simu imeondoka na hela yangu. Oi. Jamani, tawaeleza nini wanangu jamani, mimi watanielewa kweli? Vijana wa sasa hivi mbona wana huruma jamani, wana huruma jamani. Oh. Kama nahisi naota wakati mwingine kama ndoto, lakini ninakwambia atarudi kweli? Masaa yote aliondoka atarudi kweli?
Ah, maza za saizi. Shikamoo mama.
Ma.
Ah, vipi mbona unalialia peke yako hapa nje? Kuna msiba nini huku? Maana njaa inauma hapa hata sijala bado.
Kwa kama msiba kwale kwenye msiba.
Ah, nimekuta unalia hapa peke yako nje afu upo mwenyewe. Afu unalia kinafiki nafiki sana. Wewe utaliaje kimya kimya na wewe na watu wanapita hapa nje wanakuangalia unalia hivyo. Shida nini?
Umetumwa?
Eh?
Nakuuliza umetumwa? Mimi nimetapeliwa hapa na kijana mwenzio kama wewe kapita hapa sasa sio muda mrefu. Kaja hapa ananiambia habari si za kazi, kuna kazi si wapi, akaniambia kuna natakiwa hela. Mimi nimepiga simu kwa kijana wangu kanitumia hela hapa, kwa hiyo kaondoka na hela kwenye simu na simu yenyewe kaondoka nayo. Kijana wa sasa hivi nyinyi ndio maana mimi hata nikiongana kama ndo wale wale tu wananichanganya.
Ah, basi huyo jamaa aliyekuibia mimi namjua. Si rasta ana rasta rasta hivi ana matatu matatu.
Ah, yeye ana tattoo ila mweupe fulani hivi mfupi kidogo.
Huyo mwanangu tupo naye pale kijiweni pale. Kakuibia nini bwana?
Kaniibia simu na hela.
Simu na hela? Simu gani? Ni Infinix, Tecno au iPhone 17?
Infinix.
Yaani wewe ni Infinix ya kuililia, yaani unakaa kabisa unalia kinafiki yani. Mimi najua kuna msiba tuje tule mambo ya pilau. Unaona niambia masuala ya Infinix, Infinix nayo kulilia nawe na ish.
Maana naona kama wale wale tu. Hebu nipishe huko.
Simu ina ukiweka chaji inaanza 100, 101. Simu gani hiyo nayo asilimia ina asilimia 101. Unalia kabisa mtu mzima. Ah, mambo mengine yanafurahisha. Hapa wenyewe sio kwa kukaa, naona ushaanza kunirusha na mimi. Kwa niende kwa muuni wangu huko tukauze hata hicho kisimu tupate hata shilingi ngapi? 3,000 sijui. Haina hata thamani ile simu. Sema tu ndo hivyo tumekustai. Amekustai angekubebea hata nguo. Sijui mpenzi wako angekukuta na nini. Sina hata msaada wa kusaidia kwanza.
Unaye si mchawi, mbavu kabisa. Tuna mawazo yako jitu lingine tena linakuja kuongezea stress juu ya stress. Mbavu kabisa. Tena siku hizi hapa.
Ngozi, ngozi ya mabega, kila nikianza safari mawingu.
Kwanza mi bosi nitamwambia. Zikikutwa hasara zozote humu, wewe ndo kila kitu. Haiwezekani mtu mche umuuzie na kipande chake ndo nini sasa? Biashara hazipo hivyo mdogo wangu.
Wewe na wewe acha umbea. Mwanaume unakuwaje mbea hivyo?
Mi mbea.
Ah, mbea wewe sasa.
Bosi, humo ukikuta hasara zote zimejitokeza na aka kajamaa aka. Maana kalikuwa kanawauzia watu wanene wanene wale pale, kanawauzia kanawekea nyongeza kibao. Mimi nilimwambia bora tule hizi keki tumalize. Yeye anasema hizo keki ziache ngoja niwaongezea hawa mama. Kwa hiyo akawa anaongezea wale wamama anaenda nazo. Si bora ningekula mimi hasara ingekuwa haipo. Sasa kawapatia wale wamama amefaidika nini? Kwa hiyo ukikuta hasara zote zinaendelea humo kwenye hicho kitabu ni huyo jamaa. Na mwandiko huo wa huyo jamaa, si umeona usomeki vizuri? Huyu huyu ndo aliyeandika, sio mimi. Mimi sina mwandiko kama huo wa chekechea huo.
Alafu wewe na wewe muda mwingine unakuwaga huko, yaani uko busy na mambo yako mengine, kazi hata ufanyi. Maneno mengi, kazi ufanyi. Na wewe mkoti koti wako kama mzee.
Achana nayo, koti la kwangu la kwako. Sikia, afu leo biashara mbaya leo. Au bosi kaja na gundu. Bosi, umekuja na gundu nini wewe? Sema ukweli wako. Bosi kaja na gundu huyu. Ah, biashara hamna kabisa, maana wateja hao wanakuogopa.
Madam vipi?
Safi sana.
Hasani,
Poa vipi?
nilikuja ili tuongee lakini nitarudi baadaye kwa sababu madam yupo hapa.
Ah, poa basi haina shida. Sijali.
Kuna siku nitageuza hali, kilio kiwe shangwe mtaani, nikisema leo utanibeba, hakuna atakayenizuia.
Akaka jamaa kameshaenda, unakajua aka jamaa?
Eh, namjua.
Huyu jamaa mimi simfagilii kabisa. Nika hizi kaizi aka jamaa nimekakuta kule ile njia ananilia kule. Kanakimbizwa nika hizi kaizi sana aka jamaa mimi sikaaminiki hata mara moja. Yaani sikapendi kale kajamaa wewe acha tu. Kwa ndo maana kalivyokuja hapa nikaona kasije kakaniibia koti langu, koti lenyewe la ulisi. Kaje kuniibia. Ndio maana nimeenda huko kwanza kupanga soda.
Eh bwana, ni aje?
Fresh.
Kama kawaida.
Amani.
Kwa majina naitwa Hamsu, natokea kampuni ya JLD. Ipo Tegeta hapo. Sasa kwa sasa hivi kampuni yetu ilikuwa inahitaji vijana wa kazi pale. Umeona? Kwa hiyo nilivyokuona nikaona sio mbaya nikimshirikisha kijana mwenzangu huyu hapa kwenye kazi. Ndio maana nimekusimamisha. Sijui utakuwa na muda kidogo.
Sawa, lakini ulisema kampuni inaitwaje?
Inaitwa JLD. Umeona?
Okay. Unasema ipo wapi?
Ipo Tegeta, Tegeta Nyuki.
Na ehe, na hiyo kampuni humo ndani labda inajihusisha na vitu gani?
Ile kampuni inajihusisha na uuzaji wa spare za pikipiki. Kwa maana inatoa huko nje inakuja kuleta Bongo hapa. Inajihusisha na biashara hiyo. Alafu pia yani ile kampuni ni kubwa kwa sababu hata upande wa mshahara inalipa vizuri. Yaani kwa mwezi mmoja wanalipa 500,000. Umeona hiyo? Alafu kikubwa zaidi sasa, bonasi ya kila siku ukiingia kazini, unapotoka wanakupa 5,000 kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, yani kabla ya mwisho wa mwezi. Kila siku unapata 5,000 5,000 mshikaji wangu. Umeona ilivyokaa vizuri eh? Alafu kitu kingine sasa kizuri zaidi, utakapoanza kazi tu unapewa 250,000, yani nusu ya mshahara wako. Kwa maana ukishapiga kazi mpaka mwezi ukiisha unapewa 250 nyingine.
Sawa, mshahara ni mzuri na ratiba hizi za kupewa hela pia zimekaa vizuri, lakini mimi nitaka kujua tu hiyo vitu vidogo vidogo vilivyo mule ndani kwenye kampuni yenu hivyo, sijui spare za pikipiki, yaani hizo spare za pikipiki zinafanywa fanywaje mule ndani? Yaani nitaka kujua mzunguko wa mule ndani.
Yaani kazi ya mule mshikaji wangu ni nyepesi sana. Yaani 90% inafanywa na maroboti.